Naam, kwingineko, tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi imewatia mbaroni washukiwa wawili waliojifanya kuwa wakurugenzi wa tume hiyo. Washukiwa wamekuwa wakiitisha hongo kutoka kwa wananchi kwa madai kwamba wangesitisha uchunguzi kuhusu kesi zinazowakabili. Tazama.
Huwa na hii ilikuwa siku ya 40 kwa Tobias Wekesa na Sharon Anyango. Wekesa na Anyango wanatuhumiwa kwa kuwalaghai wananchi kwa madai kwamba wangesitisha kesi za ufisadi zinazowakabili. Wekesa ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kibabii alidai kuwa mkurugenzi wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi katika kaunti ya Kakamega. Mwenzake Sharon Anyango ambaye alihitimu kutoka chuo hicho alidai kuwa afisa wa ngazi za juu wa tume hiyo kutoka Nairobi.
The Commission notes that many individuals continue to lose substantial amounts of money to imposters. Many persons are always ready to give these bribes when demanded by imposters.
Lakini mbio za sakafuni zilifikia ukingoni katika afisa za ustawi ambapo walikuwa wamepanga njama kabambe ya kuwalaghai wasimamizi wa hazina hiyo wakidai walikuwa wakichunguza ufujaji wa fedha. Washukiwa walitaka maafisa hao kuwapa hongo ya shilingi 150,000 ili wasitishe uchunguzi. Tume hiyo sasa inatahadharisha umma kuhusu walaghai wanaodai kuwa maafisa wa